Ambao mkataba ulikuwepo kwa muda gani?
Kwani
Mwaka mmoja. So hamkutaka kurenew tena kwa maana kwamba aendelee?
sasa hiyo ni kazi ya management.
Sogea hapo kwenye mic hapa kama sikusikii.
Sasa hiyo ni kazi ya yeye na management, wanatakiwa waelewane. Hiyo ya kusaini mkataba na Shishi direct. Unajua Shishi anakuwa na management.
Yeah.
Kwa hiyo alikuja kwenye management akaomba, management ikamkubalia, akafanya nao kazi. Kwa hiyo sasa baada ya pale hawakurudisha tena mrejesho kama waliendelea ama hawakuendelea, hawakutaka kuendelea au nini ya.
Yeah.
Yeye ilitakiwa arudi tena kwenye management kama anataka kurenew.
Yeah. Mlipata pengine kukaa chini hata kuzungumza na msanii au yeye mwenyewe hata hakuwacheki kuzungumza chochote kuhusiana na kazi zake?
No, alitupigia tu manager wake, lakini tukamwambia aende kwenye management ya Shishi.
Oh yeah. Sawa, na Shilole ametoa kazi pia ambayo amekushirikisha wewe hivi karibuni. Alikucheki kwa chochote kile kuhusiana na hilo kazi?
Kazi aliifanya ile ndani ya mkataba ule.
Oh.
Yes.
So manake alikuwa yupo huru kabisa kuweza kuitoa.
Kuiachia, yeah.
Oh, okay. Haya bana, Shilole, labda chochote cha kumalizia kwa sababu pia time yetu sio rafiki na umechoka pia, tungependa tukuache ukapumzike na vitu kama hivyo ili pia mapambano yaendelee.
Mimi kwanza tu niwashukuru sana
Dodoma FM.
Dodoma FM.
Dodoma FM 98.4.
Yes.
Dodoma FM nawashukuruni sana kwa kuweza kunipa airtime ya kuweza kuja kunisapoti kwa ajili ya biashara zangu na maisha yangu mengine.
Mm.
Mimi na mume wangu tunasema tunawashukuru sana, tunawakaribisha Shishi Food kula kujigaragaza.
Mm.
Yes, tule mpaka basi. Shemeji Rommy, kwa kumalizia chochote kile.
Mi pia nimefurahi kuja kufika hapa na nimefurahia support yenu ya mliotugaia.
Mm.
Lakini pia kingine kikubwa, watu wa Dodoma ni watu wa kuwashukuru zaidi kwa sababu hata leo
Yeah.
Sana.
wameitikia sana.
Mm.
Yaani tulitegemea watu fulani wachache, ila leo mpaka tuliongeza viti karibuni mara 5.
Mm.
Oh.
Viti na viti na viti na viti.
Watu ni wengi.
Watu walikuja wengi na wengine wana
Yeah. Unajua uhakika ambao upo ni kwamba Shishi Food kwa huku ni itaenda, yani hiyo iko wazi.
Sana.
Yani kwamba ishaenda.
Na tulikuwa tunaongea kabla.
Mhm.
tuombe Mungu kwa sababu
Shilole wewe umetoboa.
Eh, tayari ishatoboa.
Na tulikuwa tunaongea kabla yani.
Eh.
Shilole ameshatoboa jamani.
Eh.
walikuja.
Yeah, kwa sababu na tunaona watu ambao uko huku na vitu ambavyo wanavipenda.